A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Waislamu, watazamaji wetu katika kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika. Karibu tena katika awamu yetu ya tano tunayoendelea na somo letu la Mustalahul Hadith, kitabu ambacho kiko mbele yenu cha Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika darsa tuliyopita tulisoma aqsamul khabar bi'tibar turuq naqalahu ilaina. Ni jambo muhimu ambalo la kulikumbuka. Tulisema kwamba akhbar kulingana na turuq bimaana sanad, ambapo hadithi inatufikia kama alivyotueleza shekhe kwamba tanqasmu ila qismain, imegawanyika viganyo vili kama tulivyozungumza, kuna mutawatir na ahad. Tukizungumzia mutawatir ni kitu gani, taarifu yake kwamba marawahu gamaa, iliyopokewa na wengi, bimaana adadun kathir yastahilu alada an yatawafau ala alkadhib, ambapo ada haikubali kwamba watu hawa waweza wakakaa wakafikiana kukubaliana jambo la urongo, na waasnaduhu ala shay'in mahsus. Kama shay'in mahsus tukielezea kwamba ni rawi kusema hadathani au sami'tu au qara'tu, namna kama hiyo. Na tukielezea mutawatir kwamba yanqasmu ila qismain, mutawatir lafdhan wa ma'na, halafu tukasema maana faqat. Mutawatir ambayo inakubaliana, maruwatu wanakubaliana kwa matamshi na maana, na halafu ambayo wanakubaliana maana peke yake, lakini lafdhi katika hadithi kama hiyo itakuwa ni tofauti. Na tukazungumza katika hapo mifano ya mutawatir na hukumu ya mutawatir ni nini. Tukaambiana kwamba alilmu dharuri, kwamba ni alilmu yaqini, kitu ambacho kinafidisha kwamba hiyo hadithi ama hiyo habari iliyokuja iko sahihi, haina wasiwasi wowote. Na Sheikh akatueleza sasa kinachotakikana kwamba ikiwa ni khabar ni kuisadiki, ikiwa ni mutawatir imeelezea khabar tu ni kuisadiki, kuiamini, na ikiwa ni talaban inatakikana kuifanyia kazi kwa amri, tuamrishike na jambo hilo, kama ni katazo tukatazike na jambo kama hilo. Leo inshallah tutazungumzia ahad, kwa sababu kigawanyo cha mwanzo tumekimaliza ambayo ni mutawatir kwa mukhtasar, ambao kwa mujibu wa kitabu chetu Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ametueleza. Kwa hivyo ahad, katika kitabu Sheikh Al-Alf ameandika taarifuha, maelezo yake au definition yake, maana yake. Albau aqsamuha bi'tibar turq ma'a tamthil. Pili ameelezea viganyo vyake hadithu ahad, halafu akasema na zile turuq bi'tibar turq, kwa kuzingatia sanad, njia ambazo zimekuja, ma'a tamthil, pamoja na mifano. Na jim ni aqsamuha bi'tibari rutuba ma'a tamthil. Sheikh ametuwekea tena hapa istilah nyingine, viganyo vyake kwa kuzingatia daraja pamoja na mfano, na mwisho ma yufiduhu, faida yake ama hukumu yake ni kitu gani. Kwa hivyo Sheikh anapozungumzia ahad katika kitabu Hadith Ahad, asema katika taarifu hapa, ma siwa almutawatir, ma siwa almutawatir ni ile ambayo ni hadithi si mutawatir, ni hadithi ambayo si mutawatir, bimaana ni hadithi ambayo huwa ma lam yajma' ash-shurut al-mutawatir, ni hadithi ambayo ma lam yajma' shurut mutawatir. Hadith ahad ni ile ambayo haikukusanya zile sharti za hadithi mutawatir. Kwa hivyo itakapokuwa hadithi hiyo haikukusanya zile sharti ambazo zimezungumzwa katika hadithi mutawatir, kama utakumbuka kwamba tulisema ni hadithi ambayo rawahu jamaa ndio mutawatir, bimaana ipokewe na adadun kathir.
Na katika adadun kathir fi jamii tabaqatihi, iwe katika tabaka zake zote, halafu iwe ada haikubaliani kwamba waweza kuwafikiana jambo la urongo. Sasa zikikosekana, ikiwa haikukusanya shurtu hizo, hiyo hadithi si mutawatir, inaingia katika nini? Ahad. Kwa maana tunaweza tukasema hadithi ahad, maana nyingine tunaweza tukasema ni ile ambayo yarwihi, yawezekana wakati mwingine yarwihi adadun kathir, inapokewa na watu wengi. Hadithi ahad yawezekana ikapokewa na watu wengi, lakini ikapungua sharti za hadith mutawatir, hata kama imepokewa na watu wengi. Yaweza kuwa maswahaba wamepokea 50, lakini baada ya maswahaba wakapokea tabi'in ambao hawafikii hadi mutawatir, pengine tabi'in wawili. Kwa hivyo itakuwa ile kwanza ile ambayo fi jamii tabaqatihi ishaanza kufanya nini? Kupungua. Kwa hivyo hata iwe yaruihi adadun kathir, lakini kwa vile ikhtalla shartu min shurut almutawatir, haiwezi kuwa hadithi mutawatir na inakuwa ni hadith ahad. Na vile vile mara nyingi hadithi kama hii inakuwa kwamba yaruhi adadun mahsur, yaruhi adad mahsur lam yablaghu hadd tawatir. Mara nyingi inapokewa na idadi maalum, idadi hiyo ambayo haiwezi kufikia ile mipaka ya nini? At-tawatur, kama tulivyoeleza vipi inakuwa hadith mutawatir. Baada ya taarifu hiyo, baada ya ieleza taarifu fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, ma siwa al-mutawatir tukaifanyia kidogo ukunjufu ili uweze kufahamu. Sasa Sheikh ametuzungumzia katika kitabu chake mukaddima wake au taarifu yake, akasema hii hadithi ahad ina vigawanyo. Katika hapa tukiangalia kitabu Sheikh amesema kipengele cha pili, aqsamuha bi'tibari turuq, vigawanyo vyake kwa kuzingatia at-turuq bimaana sanad. Kwa maana hii laha aqsamun wa yanqasim ila thalathatu aqsam, imegawanyika sehemu tatu. Hadith ahad imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kwanza mashhur, pili aziz, na mwisho gharib. Hivi ni vigawanyo vya hadithi kama alivyotuwekea shekhe wetu katika kitabu hiki ambacho tuko nacho. Amesema kwanza ametaja mashhur, halafu akataja aziz, halafu akasema gharib. Hadithi mashuhuri ni ipi? Katika hiyo ahad mashuhuri ni ipi? Ma maana mashhur au taarifu almashhur, maelezo yake. Shekhe anasema katika kitabu tulicho nacho hapa, ma rawahu thalathat fa akthar, ma rawahu thalathat fa akthar wa lam yablagh had tawatur, wa lam yablagh au yablugh had tawatur. Ma rawahu thalatha ni hadithi ambayo imepokewa na maruwati watatu, wapokezi watatu. Akasema shekhe ni ile ambayo ma rawahu thalatha fa akthar, nawezekana kuzidi katika hao watatu, lakini walam yablugh hadd tawatur, lakini katika kuzidi kule haifikii ile mipaka ya hadith almutawatir. Mfano Malik, katika mfano ambao tunawekeana sana ili kufanya urahisi, an Nafi' an Ibn Umar an Ibn Umar an Ibn Umar radhiyallahu anhu, Ibn Umar radhiyallahu anhu. Sheikh anatueleza kwamba hadith mashhur ma rawahu thalathat fa akthar, ipokewe na watatu ama kuzidi.
Lakini ikawa tu idadi ile ya kuzidi haifiki tawatur. Kwa maana ni vipi? Hii inatakikana kwamba katika jamii tabaqatihi wasipungue wangapi? Watatu watatu. Kwa maana ikiwa katika jamii, katika tabaka ya sahaba Ibn Umar iwe kuna wenzake, mfano Abdullah ibn Mas'ud ama Abu Huraira, wamekuwa ni watatu, na kwenye An-Nafi' iwe ni watatu, na Malik vile vile. Kwa maana hii watatu na hii watatu na hii watatu. Definition ya kwanza, marawahu thalatha, kwa maana fi kulli tabaqat, tabaka zote ziwe ni watatu watatu. Ama fa akthar, yaweza ikazidi, lakini tabaka ile ikawa haifanyi nini? Haifiki tawatur. Mfano masahaba wamepokea wanne ama watano, lakini katika iliyokuja nyingine ina watatu, baada ya watatu hii nyingine ikawa ina 10. Lakini pamoja na kwamba hii nyingine ina 10 na nyingine ina watano na nyingine ina watatu, hiyo hadithi bado haijafika nini? Mutawatir, bado ni ahad mashhur. Al-ibrat lilaqal, kinachoangaliwa katika hizi tabaka zote ni ile uchache, ule uchache wa tatu ambao unapatikana, ambao ni watatu, ndio kinachochukuliwa katika ile hadithi. Kwa hivyo ile sanad tutaangalia, tukiangalia ile sanad, maswahaba ni wangapi? Wafiki watano maswahaba, matabi wakawa ni watatu, baada ya tabi wakapokea 20 30. Hiyo hadithi bado haijafika, lam yablugh hadd tawatur. Kwa sababu gani? Al-ibratu lilaqal, tunachoangalia ni nini? Ule uchache, ile tabaka moja kuwa na watatu. Kwa hivyo hiyo hadithi inakuwa ni mashhur. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Baada ya hapo Shekha akasema mfano alioweka, mithalu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, mithalu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, mfano wake Mtume, maneno yake Mtume, mithal qawluhu sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayosema vipi? Almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi. Sheikh anatupa mfano wa hadithi hii kwamba hadithi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba muislamu wa kweli ni yule anayosalimisha waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hadithi ambayo amepokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi hii Sheikh ameweka kwamba ni hadithi mashhur. Hadithi hii mashhur imepokewa na maswahaba sita. Maswahaba sita wamepokea hadithi hii, lakini baadaye ikaja ikateremka katika tabaka nyingine ikapatikana wangapi? Watatu, ambapo kwanza imepokea wangapi? Sita. Almuslimu man salima imepokewa na maswahaba sita, lakini katika tabaka nyingine haikufikia katika daraja kama hiyo. Kwa hivyo huu ndio mfano ambao ametuwekea shekhe. Kwa hivyo cha kuzingatia nijue kwamba hadithi mashhur ni ile ambayo inapokewa na ruwatu watatu watatu katika tabaka zote, ama iwe moja katika tabaka iwe kuna rawi watatu. Kitu chingine ambacho ni muhimu katika hadithi mashhur, kuna mashhuru listilahi na mashhuri ambayo si ghairu listilahi. Ni kitu muhimu cha kukijua kwa mukhtasari. Hadithi akisema wa fil hadithi mashhur, muhaddith akizungumza wa fil hadithi mashhur anakusudia mashhur istilahi, kwa maana ni ile ma rawahu thalatha fa akthar. Lakini kuna hadithi nyingine ni mashhur ala al-alsuna au alsina, katika nini? Ndimi, si katika istilah. Na hizi zimegawanyika, fuqaha wanazao, al-usuliyin, muhaddithin na awam. Ni mashhur kama innama al-a'malu binniyat, ni hadithi mashhur lakini katika ndimi, si katika istilah alhadith. Al-ajlatu min ash-shaytan, abghadhu al-halal ila Allah at-talaq, rufi'a an ummati al-khata, Zote hizo ni mashhur na nyingine na nyingine. Bunya alislamu ala khams ni hadithi mashhur, lakini si mashhur katika nini? Katika kiistilah, katika sheria za hadithi ni mashuhuri katika nini? Ndio. Kwa hivyo mpaka tujue kwamba hapa kuna mashuhuri katika kiistilah ya hadith na kuna mashuhuri katika alsina, yani katika ndimi. Huo ndio mukhtasar wa hadithi mashhur. Tukitoka hapo, aina ya pili shekha wetu aliyoizungumza katika kitabu ni hadithu aziz. Hadithu aziz, shekha anasema ma rawahu ithnan faqat, ma rawahu ithnan faqat ni hadithi ambayo imepokewa na wapokezi wawili peke yake. Wapokezi wawili kivipi? Kama tulivyosema katika mashuhur fi jamii tabaqati ni kwamba iwe imefanya nini? Wako wawili wawili. Mfano kama mfano ambao tunapigana ili kuwa urahisi, an Nafi' an Ibn Umar, hapa hiyo ni maswahaba ni wawili, ana mwenzake mfano Abu Huraira, na huyo na mwenzake mfano Qatada ama mwingine, na huyu iwe yuko mwenzake, yani wawili wawili. Lakini wakati mwingine pia yawezekana masahaba akapokea watatu, kama vile mashuhur wakapokea watatu, lakini tabi akawa imepatikana kwa wangapi? Mmoja. Ama yaweza kuwa masahaba wamepokea wawili, lakini matabi wakafanya nini? Wakawa wengi na wengine wakawa wengi zaidi. Kwa maana kinachoangaliwa pale ni ile ile al-ibratu lil aqal, tutaangalia ile daraja ya chini kabisa, ile tabaka ya chini kabisa, hadithi ile ndio tutaihukumu. Kwa hivyo tukikuta maswahaba ni wawili peke yake, wengine hata wawe 100, ile hadithi itakuwa si mashhur, itakuwa ni nini? Aziz. Mfano Sheikh ametokea hadithi hapa, mithalu qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum. Mithal qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum ila akhir alhadith hatta akuna ahabba ilayhi min kadha wa kadha, mpaka mwisho hadithi, kwamba haikamiliki imani ya mmoja wenu. Hadithi hii yaqulu Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah, anasema kwamba imepokewa na masahaba wawili, amepokea Anas na Abu Huraira. Kwa hivyo hapa tayari tumeanza kuona tabaka ya kwanza na masahaba ngapi? Wawili. Halafu kutoka kwa Anas, Anas ikapokewa na Qatada na Abdul Aziz bin Suhaib. Halafu kwa Abu Huraira akapokea Al-A'raj peke yake. Halafu kwa Qatada akapokea wawili na kwa Suhaib akapokea wawili kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, na kwa A'raj akapokea mmoja. Kwa hivyo tukiangalia tabaka ya kwanza kuna wawili, tabaka hii ya tatu kuna watano, na hii nyingine tutakuta kwanza wawili. Hii ni watatu, sio watano. Hii hapa ni watatu, hii hapa watano. Kwa hivyo tutaona kwamba hadith tunavyozungumziwa na shekhe wetu ama katika na vitabu vingine kwamba marawahu ithnan faqat, lakini imezidi. Kwa hivyo maswahaba ni wawili, tumeona A'raj huku Anas amepokewa na Qatada na Abdul Aziz bin Suhaib, Abu Huraira amepokewa na Al-A'raj. Kwa hivyo ni watatu, na huku tabi tabiina wamepokea wangapi? Watano. Kwa hivyo al-ibratu lil aqal, tunaangalia kidogo ambacho ni maswahaba wawili. Kwa hivyo hii hadithi haiwezi kuwa mashhur, inakuwa ni nini?
Aziz. Nafikiria mpaka hapo tuko pamoja inshallah. Mfano mwingine tunaokwenda nao sasa ni taarifu Sheikh aliyoielezea ya hadithu gharib. Hadithu gharib, Sheikh Uthaymeen katika kitabu anasema ma rawahu wahid faqat, ma rawahu wahid faqat ni ile hadithi ambayo imepokewa na rawi mmoja peke yake, lakini tusisahau kwamba fi jamii tabaqatihi, katika tabaka zake. Na vile vile pia yawezekana wakati mwingine ikapokewa na rawi mmoja, lakini tabaka nyingine wakatokea wawili watatu na kuzidi. Lakini tusisahau kwamba kinachozingatia ni ile uchache wa nini, wa tabaka. Kwa hivyo Shekhe baada ya kuelezea hadithi hii akatuwekea mfano hadithi ambayo ni aghrabul hadith, ni aghrabul hadith. Akasema mithaluhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat. Hadithi hii wanachuoni wanasema ni aghrabul hadith, ndio hadithi gharibu zaidi kushinda nyingine zote ulimwenguni unazozisikia. Kwa sababu gani? Tumesema marawahu wahid fakat, ni hadithi ambayo imepokewa nini? Ni mmoja peke yake, fi jamii tabakat, ama moja katika tabaka. Kwa hivyo tukiangalia hadithi hii, an-nabii sallallahu alayhi wasallam, waliopokea kwa mtume ni sahaba mmoja peke yake ambaye ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakuna mwingine aliyeshirikiana akatokeza katika hadithi hii innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo kwa hapo kwanza tabaka hiyo tumekuta ni mmoja peke yake, na akapokea kwa Umar tabi ambaye ni Alqama bin Waqas. Hakuna mwingine alitokea akafanya nini? Akapokea. Baada ya hapo mwingine alipokea ni Yahya, ni Muhammad bin Ibrahim. Akapokea Muhammad bin Ibrahim, na kwa Muhammad Ibrahim akapokea Yahya bin Sa'id. Baada ya Yahya bin Sa'id ikapokewa na khalqun kathir, kundi kubwa sasa likapokea. Lakini ukiziangalia kwa tabaka ya sahaba kuna mmoja, ukiangalia kwa tabia kuna na wengine. Kwa hivyo hii ndio anachoona akasema ni aghrabul hadith. Kwa hivyo marawahu wahid fakat fi jami'i tabaqati, na inawezekana pia katika wahid min tabaqati, moja katika nini, tabaka zake. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo huu ndio mukhtasar wa hadithi hivi kama alivyotuwekea Sheikh wetu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen. Sasa kwa kuongezea tu katika hadithu al-gharib ambapo hayako katika maelezo ya Sheikh, lakini tutamalizia katika vipengele hichi hapa. Katika hadithu al-gharib wanachuoni pia wameigawanya sehemu ngapi? Qismain, vigawanyo viwili. Kuna kigawanyo anakiita al-gharib al-mutlaq, ama jina jingine wanaita al-fard mutlaq. Halafu al-gharib an-nasabi au al-fard an-nasabi. Katika hivi vigawanyo vya gharib Pamoja na kwamba katika jamii tabakati zote anapatikana rawi mmoja au moja katika vigawanyo vyake, lakini pamoja na hivyo wanachuoni kwa ufundi wao na uhodari wao wa kutuonyesha sisi njia wameweka sehemu mbili. Kuna algharib mutlaq, gharibu mutlaq iliyoachiliwa moja kwa moja, halafu nyingine wakainasibisha an-nasab. Hii ni ipi na hii ni ipi? Sheikh Ibn Hajar ameielezea katika Nuzhatun Nadhar, anasema kwamba ni ile ambayo huwa makana au makanat huwa makanat algharaba fi asli sanad, fi asli sanad. Sawa, tuko pamoja? Asema algharibu almutlaq huwa makanat, ni ile inayokuwa algharab, ule ugharibu wake, ule ugeni wake ule unakuwa vipi? Fi asli sanad, katika mwanzo wa nini? Sanad. Mfano kama hadithi tuliyotoa ile kwa Umar, ikaja kwa Alqama, ikaja kwa mwingine. Sasa ule ugharibu unakuja wapi? Ule ugharibu unakuja wapi? Ule ugharibu asema fi asli sanad ni kwamba ikawa anapatikana katika mwanzo wa sanad kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kidogo sio, tuichukulie ile ambayo tumezoea Malik kadha kadha kadha. Sasa hapa mwanzo ikawa ndio asili ya sanad, ikafanya nini? Ikapatikana ugharaba. Kwa hivyo ile ni ile ambayo asili ya sanad, ama asili ya sanad imeanza ikatokea, ikawa ndiko kuna ile tabaka ya kwanza ambayo ni wa kwanza. Asili ya sanad inakuwa ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo ni ile ile kama tulivyosema kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Halafu hii akasema Sheikh, akasema kwa kumalizia, akasema huwa makanat al-gharaba fi athna'i sanadihi, huwa makanat al-gharaba fi athna'i sanadihi, kwamba ni ile ambayo inakuwa ile gharaba, ile tabaka ambayo inapatikana yule rawi mmoja inakuwa katikati ya sanad. Kwa hivyo ile inaitwa al-gharb nasab. Kwa hivyo inahusishwa na mtu maalum ama tabaka maalum. Kwa hivyo huu ndio uchache wa mazungumzo yote ya kuzungumziana hadithu mashhur, hadithu aziz na gharib. Hukumu ya hadithi hizi ni tofauti na mutawatir. Mutawatir tumesema hukumu yake ni ilmu dharur, lakini hii tunapata ilmu nadhar. Hukumu yake ni ilmu nadhar, kwa maana lazima katika sanadi ile ifanye nini? Ichunguzwe. Haina yaqini ya moja kwa moja kwamba hiyo hadithi ni sahihi. Kwa maana yake zinapatikana katika mashuhur wa aziz wa gharib, zinapatikana nini? Sahih, hasan, dhaif wa mawdhu. Kwa hivyo hukumu ya hadithi hii si ya kukata moja kwa moja kwamba ni sahihi. Hizi zinatokeza zikapatikana sahihi, zinatokeza zikapatikana dhaif, hasan, hata maudhu. Na katika hadithi ambazo zinaingia sana katika maudhu ni hadithi gharib, ni nyingi mno katika ambazo zinaingia katika maudhu. Kwa hivyo kwa mukhtasari tunafika hapa inshallah. Cha muhimu mno na cha kujikumbusha katika darasa yetu ya leo, tujue tumesoma kitu gani, kwamba tumesoma vigawanyo vya hadithi kulingana na turuki zinazotufikia. Tukasema kuna mutawatir na ahad. Ahad ujue kama ina vigawanyo vitatu: mashhur, aziz na gharib. Mashhur ujue ni kitu gani? Ujue ni ile iliyopokewa na thalatha ama kuzidi, na aziz iliyopokewa na wawili ama kuzidi ama kupungua baadhi ya tabaka, na gharib ni Iliyopokewa na mmoja ama kuzidi katika baadhi ya tabaka nyingine. Na vile vile tukajua kwamba al-gharaba au gharib imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mutlaq al-gharib na mwingine an-nasabi, na hukumu yake ni kwamba hii si ilmu liyaqini bali ni ilmu nadhar, lazima ichunguzwe hadithi kama hiyo, sanadi zake, tuangalie maruwati wake thiqa, tuangalie maruwati wake munqati'u sanad na mambo mengine, kwa sababu ndani yake zinapatikana hadith sahih wa dhaif wa hasan wal mawdhu'. Wa ila huna wal afwa minkum wa ila liqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.